Karibu sana katika sehemu yetu ya 21 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Wifi. Mtunzi wa simulizi hii ni Shamsia Abubakar na kusimuliwa kwako nami Model T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa nambari ya simu 0712 50 51 63. Na hii ni sehemu ya 21. Lakini kabla hatujaendelea, tujikumbushe tulipoishia. Tuliona Chuki akiwa anaishi kwa wifi yake Subira pamoja na kaka yake Sudi, lakini hakuweza kumtambua wifi yake Subira. Kwa hiyo alijihisi anaishi na watu baki tu. Je, nini kitaendelea endapo akijua kuwa yule anaishi naye ni wifi yake Subira? Kujua yote haya, tuendelee na sehemu ya 21 kujua nini kiliendelea. Baada ya kunywa chai, Subira alimzungusha Chuki kwenye eneo lao na kumwonyesha miradi mbalimbali. Chuki alisifia maendeleo yao, kisha akakumbuka. Ehe, baba kasemaje kuhusu kunipatia kazi? Amesema wewe utakaa tu kama mtoto wa nyumbani. Basi niwe hata dada wa kazi. Hataki, kasema wewe utakaa kama wanavyokaa watoto wake. Basi sawa, ila nilipenda nifanye kazi, nipate pesa kwa ajili ya mahitaji yangu. Subiri kidogo, maana kesho kuna mgeni. Baada ya kutoka mgeni, utaongea wewe mwenyewe na baba. Sasa hivi akili ya baba ipo katika ujio wa mjomba wake. Siku ya kuja mjomba iliwadia. Sudi na watoto wake walienda kumpokea mgeni. Wote wakawa sebuleni. Chuki alikuwa ndani wanapolala anafanya usafi. Subira alisalimiana na mjomba, kisha mjomba akasema, Baraka, hebu muite shangazi yako Chuki. Chuki alikuja hadi sebuleni, hakuamini macho yake. Aliiona sura ya kaka yake Sudi na mjomba wake Bohora. Hivi naota au? Alishangaa. Alishangaa Chuki huku akitetemeka. Mimi ni mjomba wako Bohora, huyo ni kaka yako Sudi, na hawa ni watoto wao waliowazaa kwa uwezo wa Mungu. Chuki alipiga magoti huku akilia kwa uchungu. Hakuna msiba hapa, aliendelea mzee Bohora. Chuki, wewe ulibadilika ukawa hushikiki. Ulichokiona cha maana wewe ni ushenzi uliomfanyia kaka na wifi yako, ambao hatimaye ulikutokea puani. Uongo au kweli? Kweli mjomba. Sasa unaweza kuniambia kwa nini hukumtambua wifi yako mlipokutana? Amebadilika wifi, amenenepa sana na amependeza. Wewe ndio uliokuwa unamkondesha bila sababu. Uongo kweli? Ni kweli mjomba. Sasa Mungu kesha kukutanisha tena na adui zako hawa, yaani kaka yako na wifi yako. Unasemaje? Sina la kusema, ila ni kuomba msamaha kwa dhati ya moyo wangu. Sudi, msikilize dada yako na aseme anachotaka kusema, alisema Sudi. Mimi kaka, naomba msamaha kwa yote niliyowafanyia wewe kaka na wifi, nisameheni, sitarudia tena mimi. Analia. Ehe, Subira, unasemaje? Aliuliza mjomba. Mimi nimemsamehe zamani tu, ndio maana aliponifuata kuniomba msaada nilimjua vizuri sana, ndio nikamchukua. Chuki wifi yangu, likupigalo hukufunza, na kuomba ujifunze kwa hili. Sawa wifi, nashukuru kwa yote wifi, na kuanzia sasa naomba unione kama Chuki yule ulionikuta nyumbani kabla sijakutana na shetani Minza. Sawa, alijibu Subira. Na mjomba akamwangalia Sudi. Tumekusikiliza wewe sasa Sudi. Ni kabla ya kumsamehe, nahitaji anipe pesa zangu 2,100,000. Chuki alijibu kwa huzuni. Sina, nilitapeliwa kaka. Mjomba, aliita Sudi. Naye mjomba akaitikia, naam. Nataka umjulishe Chuki kuhusu uuzaji wa nyumba ya marehemu mama na kiasi kilichopatikana na mgao tulivyogawana. Chuki, nyumba iliuzwa milioni 65. Hiyo milioni 5 walipewa madalali na mashahidi. Milioni 30 nimechukua mimi na wanangu, na milioni 30 iliyobaki alichukua Sudi. 15 yake na 15 nyingine ni yako. Ninachotaka kumwambia dada yangu Chuki ni kwamba pesa zake zipo, ila ni lazima katika pesa hizo nimkate pesa zangu 2,100,000. Kwa hiyo Chuki utamkabidhi milioni 12,900,000. Ndiyo, alijibu Sudi. Ehe, Chuki, unasemaje? Sawa, Wazo la kulipa hizo pesa nilikuwa nalo, ndio maana nilikazania kupata kazi, ila kwa sababu kuna hizo pesa. Sawa kaka, kata pesa zako. Sawa, nitakata, na pesa zako nitakukabidhi hapa mbele ya mjomba wako. Hapana kaka, naomba hizo pesa umkabidhi wifi anishikie. Yeye wifi atanielekeza nifanye mradi gani na hizo pesa. Ehe, Bi Subira, unasemaje? Aliuliza mjomba, naye Subira akajibu, sawa. Mjomba aliendelea, nimesikia Subira akimsamehe wifi yake, ila bado wewe Sudi, mimi namsamehe kwa masharti, na wewe mjomba ndio shahidi kwamba hatutaki kusikia upuuzi wake wowote hapa. Kama anataka kuishi na sisi hapa, basi azingatie heshima na adabu. Hatumkatazi kuwa na rafiki, ila kama ni rafiki basi awe rafiki muungwana. Kinyume na hivyo, na kwa pia mjomba kuwa Chuki nitamtoa hapa chini ya ulinzi wa polisi. Umesikia Chuki? Nimesikia kaka. Niamini tu kuwa tayari mimi dunia imenifunza, akili yangu ipo vizuri kaka. Baada ya kusema hayo, mimi nimemsamehe. Nitafuata masharti yako kaka. Mjomba aliomba dua, familia ikapeana mikono ya heri. Watoto wakatambulishwa rasmi kwa shangazi yao. Baada ya hapo lilitandikwa buswati, chakula kikawekwa, familia ikala pamoja kwa furaha. Baada ya mlo, mjomba alipumzika kidogo, kisha aliaga. Kama kawaida, alipewa zawadi, mikungu ya ndizi, kuku, mboga mboga na matunda. Kisha Sudi akampeleka hadi nyumbani kwao. Wakiwa wanaosha vyombo, Chuki alimwangalia wifi yake huku akisema, nakupenda sana wifi. Naye wifi akajibu, nakupenda pia wifi. Baada ya kuosha vyombo, Subira alimshauri Chuki, unaonaje ukienda kujifunza kushona kisha ufungue ofisi yako ya ushonaji hapa? Tuna fremu nyingi, utachagua uipendayo, utashona nguo za watu mbalimbali. Pia utapata tenda ya kushona uniform za wanafunzi na watu mbalimbali. Pia sisi badala ya kushona apron na sare za wafanyakazi wetu nje, tutashona kwako. Chuki alifurahi huku akimkumbatia wifi yake kwa nguvu huku akisema, sawa wifi, wazo zuri sana, nipeleke kujifunza kesho. Sawa wifi, tuombe uzima. Akiwa chumbani anapumzika, Chuki alisikia mlango ukifunguliwa. Mara mtu akaingia ndani. Alipomwangalia Chuki alisema, Roda, Roda wewe? Mimi Chuki. Kumbe ni wewe. Mimi namaliza maneno yangu nikijua naongea na Roda mwingine, kumbe ni wewe. Ndiyo, ni mimi. Sasa mbona upo mwenyewe? Mumeo Imani yupo wapi? Imani yupo. Huu mji wa raha leo ni mkubwa Chuki. Imani yupo hapa hapa, anafanya kazi na tayari ana nyumba na gari. Sasa mbona hamuishi kama mke na mume? Imani hakuwa mchumba wangu, ila tulikuwa tunakurusha wewe roho na nyodo zako za kupandikizwa. Niliambiwa na dada Subira kuwa huku kuna nafasi za kazi, ndipo nikamwambia Imani. Imani hakutaka kukuambia ukweli sababu ulikuwa huhitajiki huku kwa sababu ya tabia zako mbaya. Yaani Minza kaniharibia jina mimi, sitamsahau maishani. Lakini Chuki, si tulikuwa tunakukana hukusikia? Mimi hata sielewi, sijui Minza mchawi. Hana hata uchawi. Yule ni wale watu waliokomaa midomo. Anapoongea anajiamini sana. Wewe unayemsikiliza ukiwa legelege ndio unasikiliza kila anachokuambia na kuamini moja kwa moja. Inawezekana, maana yule anapoongea anakuwa yupo serious kweli. Imani aliniambia kuhusu Minza, lakini sikumwamini. Siliamini Minza alipokudanganya kaka yake yupo Afrika ya Kusini atakuoa. Sasa ndio najiona kuwa kweli nilikuwa mjinga. Ujua nini dada Roda? Minza alikuwa na mihela na aliniambia kuwa hela hizo alikuwa anatumia na huyo kaka yake. Hana lolote yule, alikuwa anajiuza tangu akiwa shule. Sasa vipi, Imani kishaoa? Amuoe nani wakati mchumba wake ni wewe? Anakukumbuka na jana nimemwambia kuwa upo hapa. Amefurahi sana na anasema ukijirekebisha anakuoa. Acha kuniongopea Daroda, mimi sasa hivi sidanganyiki. Mimi sio muhuni kama rafiki yako Minza. Ninachokuambia amini.
Na leo kwa kuwa ni Jumapili, jioni mwage wiki tukamtembelee. Hapana, nitamwona siku yoyote. Ujue kesho naanza shule, wiki ananipeleka kujifunza ushonaji. Umeona wiki yako anavyokupenda? Ujue wiki alinipenda tangu mara ya kwanza anaingia kwetu. Ila ndio hivyo, ujue nini dada, hii dunia tunatakiwa tuwe makini sana sana. Chuki alipelekwa shule ya kushona, akajifunza kwa bidii hadi akajua kushona nguo za aina mbalimbali. Alijua pia kufuma mashuka, maforonya hadi vitambaa vya meza na mapambo mbalimbali. Hakika alifuzu, akafungua ofisi yake na kuingiza mapesa mengi sana. Kaka yake alifurahi na wiki yake pia. Siku moja alitembelewa na Imani na kumwomba ruhusa apeleke barua ya posa kwa kaka yake. Chuki alimkubalia huku akisema, ulikuwa mtu mwema kwangu Imani, ingawa sikukuamini. Nakumbuka pia tulipoishi pamoja, jinsi ulivyonipenda na kunisaidia. Minza alinivuruga mimi. Achana na Minza, tuanze maisha mapya. Pia nakuomba umpe Roda Arabi aniletee. Amini usiamini, nitamtia Minza mbaroni. Imani alipeleka barua ya posa kwa Sudi. Sudi alimpa taarifa dada yake, naye akakubali. Imani alitoa mahali na kila kilichohitajika. Siku ya harusi ilipangwa, na siku tatu kabla ya harusi, Imani akiwa matembezini alimwona Minza, akasimamisha gari na kumsemesha. Habari dada. Salama, vipi? Alijibu kwa mapozi. Poa, alijibu Imani. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Minza kaonana na Imani. Je, watajuana kweli? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Model T ama Model Tiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kitaendelea. Unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix.